Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kalima yangu itaanza na suali. Swali hili kila mmoja ajiulize na ajijibu mwenyewe. Umetoka wapi? Na sasa hivi uko wapi? Na unakoelekea ni wapi? Haya maswali yatazaa kwa mwenye akili malengo aliyekuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa kwa taklifu moja tu, naye ni ibada. Wewe jiulize, umetoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi? Na Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbusha wewe na mimi na kila muumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini nyinyi, muogopeni Mola wenu na muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini kesho. Bimaana mmetanguliza nini, maana yake mtakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hii aya kama anavyoeleza Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema na ahlu tarikh wengine kwamba hii aya ilikuwa yawm min al-ayyam, moja katika wanafunzi wa masahaba tabi'in yaqra, anasoma fi Masjid an-Nabawi, na Sayyidina Umar alikuwa anapita nje na shughuli zake za ukhalifa. Aya gani? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa wanadamu na majini watakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar amesikia aya akaanguka chini, fa ughmi alayhi, akapoteza fahamu, akawa mgonjwa mwezi mzima kwa sababu ya taathir hii aya. Bimaana kuna kuulizwa, ndugu zangu na watoto wangu na wazee wenzangu, hii dunia hujakuja bure hapa, haukuumbwa uje uzae kisha ufe tu, la. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, yani huyu mwanadamu anadhania kwamba yeye ameumbwa bure tu bila chochote. Lazima kuna kuulizwa na Allah. Na katika zile asila ambazo tutaulizwa na Allah, Ar-Rasul sallam ametudokozea, ametutanabahisha, akatuambia katika ahadithi nyingi sana. Nitaishi na hadithi moja kwa sababu wenzangu wote hawa wameshamaliza, mimi nimekuja na lile tofali moja lililobaki. Wao wameshajenga, mimi nimebaki na tofali ndio ndogo kabisa katika wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anatueleza siku ya Kiyama, siku hii ambayo Allah anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambaye mwanadamu hatosaidiwa na mali yake, uraisi wako, ugavana wako, usultani wako, ufukara wako vile vile na watoto wako hawatokusaidia, illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulubu salim, moyo salim ni ule moyo utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu haukumshirikisha, haukufanya maasi min kabairi dhunub, moyo ambao ulikuwa unajua tilawatul Quran wa salamatu sadr, unawatakia Waislamu mazuri, unaishi na ndugu zako mahaba. Huo ndio moyo utakayeokoka na siku hiyo. Siku ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadnu shams ala ru'us alkhalaiq yawmaidhin qadru mil, siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jua atalishusha umbali wa maili moja.
Watu wamesimama katika ardhi ya hisab, yawma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat. Hii ardhi itabadilika, itakuwa ni ardhu al-mahshar. Watu wamesimama juu ya hii ardhi. Tena Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yub'athu an-nasu yawma al-qiyama hufatan ura ghurlan. Siku ya Kiyama wewe na masuti yako na makanzu yako hakuna siku hiyo. Allah anawafufua uchi, hamna viatu, hamjatahiriwa wanaume. Walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmemwijia Mwenyezi Mungu katika hali mliyoumbiwa nayo kwa mara ya kwanza, uchi, la shay. Mnasimama kuulizwa maswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama 'abdin yawma al-qiyama hatta yus'al an arba'a, hatosogeza mtu mguu wake kuelekea aljanna au kuelekea nar, wa iyadhu billah, kabla ya kuulizwa mambo manne. Na mambo manne haya ni munasab sana kwa sisi hapa pamoja na nyinyi vijana. Manake maudhui niliambiwa nizungumzie inahusiana sana na hii hadithi. Maswali manne haya. Swali la kwanza ambalo tutaulizwa wanadamu wote na majini siku hiyo na Al-Jabbar Jalla Jalaluhu, an umrihi fima afna, umri wako uliumaliza katika hali gani? Umri hii ambaye ni rasilimali, ni capital ambaye mwanadamu anapewa na Mwenyezi Mungu. Yabnu 60, yabnu 70, miaka 70, miaka 60, utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umri wako. Na umri ni jambo ambalo zito kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ni adhim, na Subhanahu wa Ta'ala haapi, la yuksim illa bil azim. Mwenyezi Mungu haapi na jambo la hivi hivi tu. Anasema wal asr innal insana lafi husr, anaapa na nyakati na umri, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Kwa ndugu zangu katika imani, umri wako huu umeupitisha katika mambo gani? Katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu hakuna wakati wa kueleza, au katika mambo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu? Wewe mzee wa miaka 70, miaka 60, miaka 50, tangu ulipokuwa kijana mpaka leo hujabadilika wewe. Uongo ni ule ule, kupoteza wakati ule ule, mpira tangu wewe ni kijana mpaka umezeeka wewe ni mpira, mambo ya siasa, mambo ya uongo, mambo ya maasi, ila mata? Allah anakuambia tena, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Je, haijafika tu wakati wewe mwanadamu ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ila mata? Mpaka lini? Mpaka malakul maut aje? Umri wako umeupitisha katika mambo gani? Angalia sahaba aljalil Saad bin Muadh, ameishi katika Uislamu miaka 6 au 7, lakini walamma mat Saad ihtazza arshu arrahman bimauti Saad. Saad bin Muadh alikuwa kijana miaka 27, akifariki na miaka 33, na kifo chake kilitingisha arshu arrahman. Huyu sahaba kabla lahdha kana ruwaya alghanam. Hawa Waarabu kabla muda walikuwa ni wachunga mbuzi, hawana tarikh, la yakra wala yaktub, hawaandiki wala wasomi, lakini baada alislam tarikh yao yuktabu bimai dhahab. Ihtazza arshu arrahman bimauti Saad. Ni vijana hao kama nyinyi na wewe. Ndugu zangu katika imani, umri wako umeupitisha katika mambo gani? Utakwenda kuulizwa na Allah. Swali la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na kwenda mbio kwa sababu ya wakati, wa an shababihi fima abla, ujana wako wewe kijana wa Kiislamu uliupitisha bala, ulikwisha vipi ujana? Wallahi vijana wengine mashaallah wanaishi katika ile hadithi aliyotaja ndugu yangu Abdul Khaliq, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Watu aina saba, asnaf saba, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia kivuli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli ya watu hawa mahsusa ambao Mwenyezi Mungu atawapatia. Katika hawa akataja washabun nasha fi ibadati llah, na kijana aliyeleleka katika ibada, kijana ambaye anamheshimu babake, anaheshimu walimu wake, anaheshimu majirani zake, anaheshimu wazee wote wa mtaani, kijana ambaye hakosekani salatul fajr, kijana ambaye nyumbani anasaidia kazi, kijana ambaye akiitwa na babake na mama yake labbaik wa saadaik. Sio wale vijana wakiitwa na baba zao au wazazi wao wanasema uff, wa iyadhu billah. Ndugu zangu na wanangu na vijana wetu, ujana wako huu usiupoteze, utumie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya vijana wetu wanasikitisha sana, ujana wao wanaupoteza katika mambo ya kumaasi Mwenyezi Mungu, mambo ya mpira kwa wanaume na vile vile katika mambo ya social media. Maanake leo sisi tunaishi katika mambo mtandao leo. Hakuna mtu asiyeishi katika social media, lakini social media ina uzuri wake na ina ubaya wake, lakini wengi wameharibika katika social media, hususan hii application ya TikTok. Leo angalia vijana wa Kiislamu mambo wanayofanya, watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kike wanaweka mziki, wanavaa hijab, wayarqus, wanakata mauno, wanaimba, dunia mzima inawaona, alafu wanasema thank you for a million views. Anashukuru msichana wa Kiislamu, watu milioni 1 wamemuona akikatika akiimba. Vijana wa Kiislamu nao wametengeneza dance troupe zao, vile vile nao wameingia katika mambo ya kukatika na kuimba, vijana wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, ni mambo ya kusikitisha sana. Vijana vile vile baadhi yao, sio wote, wameingia na kuzama katika mambo ya madawa ya kulevya. Shekhe wangu Sheikh Hassan juzi ametuchekesha, anasema usiyaite madawa ya kulevya, ita sumu za kulevya, si dawa hii. Drugs ambazo leo zimemaliza umma, drugs ambazo leo zimelemaza vijana wa Kiislamu. Vijana wengine wanatumia drugs, wanakaa kama mazombi. Unajua zombi? Mtu ambaye hajitambui, hajulikani yuko hai au amekufa. Ujana wenu vijana wangu msiuharibu, ishini kama walivyoishi masahaba zake Mtume. Wallahi, angalia mfano vijana wa kisahaba, ile himma waliokuwa nao. Rabi' ibn Ka'b al-Aslami as-sahabi al-jalil, kijana mdogo miaka 12 miaka 13. Yawm min al-ayyam Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ya Rabi, salni, unataka nini nikuombee kwa Mwenyezi Mungu? Sahaba mdogo miaka 12 alimwambia Rasulullah, nataka unipatie farasi au ngamia au PlayStation. Leo hapa tukiuliza unataka nini PlayStation, hata sisi tungeuliza tungetaka mali. Lakini angalia kijana ambaye amelelewa malezi, tarbia ambaye ni rabbani, tarbia ambaye imelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana anaulizwa unataka nini, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia jawabu vijana, sikieni himma. Angalia watu walivyokuwa na priorities za juu katika maisha. Anaambia Rasulullah, as'aluka murafakatuka fil janna, nataka unijalie, Mungu anijalie niwe rafiki yako katika janna. Allahu akbar. Kijana anataka kuwa rafiki ya Mtume fil janna. Leo vijana wetu tuna hiyo himma? Leo vijana wetu tuna akili hizo kweli? Ama tunataka tukutane na mchezaji fulani wa mpira ambaye ni idol wako? Na wengine katika wachezaji hawa ni watu ambaye hawaamini Mungu, ni mamulhid, ma-atheist, na wengine ni makaumu Lut, ma LGBTQ. Na sisi vijana wetu tunasikia proud unapovaa t-shirt ya mchezaji, hujui huyu mtu ni mke wa mtu, ni mwanamume lakini ameolewa. Kila mmoja ajue hilo kwamba hawa wachezaji wengine wao ni watu wachafu, ni watu waovu. Na ndio leo vijana wetu wamekuwa hawa ndio idols wao. Yote ni kwa sababu tumekosa kitu kinaitwa identity crisis. Hatujui qudwa ni nani. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna mfano mzuri kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Mas'ud ana maneno yake mazuri, anasema man kana mustannan falyastanna biman kad mat fa innal hayla tu'man alayhi alfitan. Ikiwa wewe una lazima ya kumfuata mtu, basi mfuate waliokufa. Nani? Ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam. Tarikhi yao atira, yuktabu bimai dhahab. Hakuna sahaba utashika tarikhi yake illa moyo wako unatingishika na nywele zako zinasimama, goosebumps zinakushika. Ibn Abbas, Hamza, Khalid, Saad bin Abi Waqqas, Julaibib, ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam, khairun nas qarni, watu bora ni hao. Kwa hiyo wanangu na vijana wangu, ujana wako usiupoteze. Jambo lingine ambaye ni maradhi ni mambo ya kuangalia kuratul qadam, mpira. Leo mpira imekuwa ni dini. Nawaambia ni dini. Siongelee uhalali wake na uharamu wake, naongelea maafa yake. Mpira leo kuna watu wanaacha kuswali kwa sababu ya mpira. Wengine tumesikia habari zao, I don't know how, ukweli kiasi gani. Mtu ameweka TV mbele yake, huyo ndo ana akili kidogo, anaswali na TV iko mbele. Kwa nini? Anaogopa penalty ikifungwa sione. This is how serious mpira imekuwa. Mpira leo imekuwa watu wanafika kubet, wanaingia katika haramu nyingine, na ni kamari. Leo hambeti, vijana hawabeti leo. To make things more worse, balaa zaidi ni mtu amefika kiwango anakwenda kubet mke wake, anaambia jamaa, timu yenu ikitushinda leo mke wangu nakupatia. Haya ni mambo yapo. Kuna mmoja mimi namjua kabisa, rafiki yetu, Mwenyezi Mungu ashamuongoza na ametupa ruhusa tuzungumzie kisa chake kwa faida yenu. Yeye miaka ya nyuma ilikuwa kuna World Cup finali, sitaki kutaja timu gani ilikuwa. Akasema timu yangu ikishinda kesho, mimi kesho nafunga saumu. Anafunga saumu kwa sababu ya timu, si kwa sababu ya Allah. Sijui nani atamlipa jaza, timu yake au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Brazil walikwenda watu wa tabligh miaka ya nyuma, walikwenda mji unaitwa Rio de Janeiro, capital city. Wakaona watu wanacheza beach, ile volleyball beach, beach volleyball. Baadaye mmoja akauliza, mbona hatuwaoni maarufu nyinyi Brazil kwa mpira, mnacheza ile beach volleyball? Yule kijana wa Brazil akawaambia wale majamaa wa tabligh kwamba hapa football, volleyball ni hobby, ama football soccer is religion here. Hapa ni dini. Na ni kweli ni dini. Miaka ya nyuma vijana wangapi wa Kiislamu, si Mombasa na Nairobi, kijana tunamjua sisi na Sheikh Said, wallahi Said anajua. Kijana wa Kiislamu timu yao ilifungwa katika mtaa wa Buruburu, alijinyonga siku hiyo, alijua kwa sababu ya timu yake. Kama sio dini ni nini hiyo? Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndugu zangu na wanangu, chungeni. Akhiran, maswali mengine kwa sababu ya wakati. Utakachoulizwa na mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, wa an malihi, mali yako min aina iktasabu wa fima anfaqu, mali yako ulipata vipi na uliitumia katika njia gani? Hapa ndo kwenye mtihani ndugu zangu. Mali ya wizi, sarika, riba, rushwa, ghish, muhaddarat. Manake leo biashara imekuwa biashara ya haraka haraka, ni biashara haramu ya kutajirika haraka, biashara ya wizi au biashara ya drugs. Wewe unakwenda kuuzia vijana drugs, alafu unatarajia nyumbani kwako utakuwa na salama, unatarajia Mwenyezi Mungu atakuacha hivi. Unaua umma kwa sababu ya thamanan qalil. Wewe unadhania kwa Mwenyezi Mungu atakuacha. Ukimdhulumu mtu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Muflis, anasema atakuja mtu yawm al-qiyama bihasanatin bis-sala waz-zaka ila akhir, walakin kad shatama hadha wa dharaba hadha wa akala mala hadha. Huyu mtu atakuja siku kiyama na sala na kila kitu, alikuwa na swali lakini amedhulumu, amefanya biashara haramu, amenyang'anya, amemwaga damu za watu. Mwenyezi Mungu atachukua hasanati zake atampatia yule mtu mmoja ambaye amemdhulumu. Ikiwa imeisha na anadaiwa bado, madhambi ya yule aliyemdhulumu anapakichwa yeye na ikiwa yeye. Huyo ni mtu mmoja. Wewe uliuzia drugs mji mzima, vijana wamekufa, wamekosea baba yao, wengine mpaka wamekwenda kuua kwa sababu ya muhaddarat. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni balaa ndugu zangu katika imani. Tunaua society yetu. We are killing our kids kwa sababu ya hii mambo. Hii dunia itakufikisha wapi? Kul mata'u dunya qalil. Maisha ya dunia ni mafupi. Wewe unastarehe, unanunua magari, majumba, na huku unaua umma. Ujue saufa tusal, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Hiyo ni moja. Mali haram vile vile inakukosanisha wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yako haikubaliwi anayetumia mali haram. Kama jaa fi alhadith, Mtume anatueleza katika hadithi ambaye hadith maulama wanasema huyu mtu alikuwa na sababu zote za kujibiwa dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yatilu safar, amekwenda safari ndefu, ash'ath aghbar, amejaa vumbi, taaban, mtu ambaye ni taaban, amejisahau hata nafsi yake. Allah anasema katika aya nyingine, amman yujibu almutarra idha daa, ni nani anayejibu dua zaidi yule mtu amedhurika? Yeye ni mutarru jamaa, yuko safarini. Safari ni sababu ya kukubaliwa dua, tabu kukubaliwa dua. Mtume akasema yatilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa, amenyanyua mikono yake juu. Na hii ni moja katika adabu dua, kunyanyua mikono ni adabu ya dua. Kisha akasema, alisema Allah Allah, la, faqala ya rab ya rab, ismu rububiyya, jina ya Mola mlezi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa mat'amu haram, chakula chake cha haramu, wa malbasu haram, wa ghudhiya bil haram, fa alla yustajaba lidhalik. Huyu vipi atakubaliwa dua yake? Pesa ya bangi, pesa ya drugs, pesa ya wizi, pesa ya riba unaingiza ndani ya nyumba yako, kisha unasema nyumba yangu haina baraka, watoto hawanisikii, bibi yangu hanisikii. Yenda ikawa ni ile haramu unaingiza ndani ya nyumba yako. Ittaqillah. Wallahi, wanawake wa salaf walikuwa wakiwaambia wanaume zao, ittaqillah fina, nyinyi mwogopeni Mungu. Nahnu nasbir ala aljuu, sisi wanawake tunaweza kusubiria njaa, walakin la nasbir ala an-nar, lakini hatuwezi kusubiria moto. Mkileta chakula, leteni chakula cha halali. Nikimalizia mazungumzo yangu, katika vita vya Khaibar, baada ya vita Waislamu wakaenda kusanya mashuhada. Mmoja katika watu waliokufa, masahaba wakaanza kumsifu, fulan shahid, mashaallah shahid. Mtume akamwambia, la, huyu sio shahid, nimemuona mimi huyu aliyekufa hapa, yamghasu fi nar, anacheza ndani ya moto, yuko ndani ya nar. Masahaba wakashangaa, ashahid fi nar? Akaambia naam, huyu aliiba ngawira, ghanima ilipokuwa inagawanyiwa kabla katika vita. Kuiba, waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, ameiba ghanima imemsababisha yeye kuungua katika moto. Mmoja katika masahaba alikuwa ameiba viatu, aliposikia hadithi hii akamrudishia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, viatu mimi nilikuwa nimechukua. Mtume akamwambia, viatu ndio ungekuwa unaungua nayo katika kaburi na katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, mnaona maisha haya, utakwenda wahidan faridan fil qabr. Hakuna raisi, hakuna governor, hakuna motorcade, hakuna nani. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqubur satadkhul wahdak, utakuwa peke yako fi dhulm, fi alwahsha, ndani ya kaburi, na hisabu inakungoja. Ndugu zangu katika imani, tumwogopeni Mungu sana, tusicheze na maisha yetu. Hii dunia ni maisha mafupi. Muulize Qarun na Haman na Firaun na Umayya bin Khalaf na Abu Jahl na Utba na Shaiba, ainahum? Kuna zaidi ya Abu Jahl, rajulun fasih, alikuwa ni mfasaha, alikuwa hasemi uongo. Abu Jahl pamoja na ukafiri wake hajai kusema, hasemi uongo. Warabu walikuwa ni wakweli wa Quraysh wa Makka, hawasemi uongo. Hata Abu Sufyan alipoulizwa kuhusu Mtume alikuwa ni kafiri, hakusema uongo. Aliulizwa, kwa nini wewe bwana ukusema mabaya kuhusu Muhammad? Akawaambia, nikirudi Makka nitakuwa na sura gani mimi? Kafiri anaogopa kusema uongo. Ndugu zangu katika imani, nawaambia tena, hii nasiha nawaeleza kwamba watu wafikishe habari hizi na kila mmoja arudi kwake afanye muhasabatu nafs, ihesabu nafsi yako. Siku utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiulizwa haya utakwenda kusema nini? Utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu atakapokuuliza, ya abdi, ulikuwa duniani, ulikuwa ukifanya biashara haramu, ukiibia watu, ukifanya ghish, ukichukua riba, ukichukua rushwa. Leo mpaka leo Waislamu aibu, huwezi kumsaidia mtu mpaka akupe kitu kidogo. Aina nahnu? Hata miaka ya nyuma wazee wenzangu wanajua kwamba hii nchi ilikuwa Muislamu anajulikana hachukui hongo. Wale Waislamu walikuwa wanafanya kazi serikalini zamani hawachukui hongo. Leo tunaongoza sisi. Leo dhulma, tunakula mali ya umma, mali si ya serikali, mali si ya, unaweka. Anakusifia bana na wake wanne, nimeenda umra mara 10, sio naenda haji. Hii yote inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba. Wewe nenda umra, nenda haji, unadhania unakwenda kusafisha mali? Hata ufanye nini, mali ya haramu itakuwa ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ili tuweze kufuzu. Bora uwe fakiri fi dunia lakini ghani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakum la khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.